Yes, napenda sana. Kwa hiyo
Hivyo aliyotaka wewe ni baba.
Kumbe ni hilo. Sawa, haina shida.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Mambo.
Poa.
Sogea basi kidogo tuongee. Unaitwa nani?
Naitwa Lina.
Oh, Lina.
Yes.
Samani. Na huu mtaa unaishi sehemu gani?
Naishi maeneo ya chini pale.
Ni mbali sana?
Hapana.
Na huko unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hivi hapo gengeni.
Naweza nikapata namba yako ya simu?
Ndio.
Kweli? Okay, basi sawa. Hebu naomba uniandikie namba yako ya simu. Okay, also Lina. Ya, kina Lina. Watoto wazuri. Sasa nadhani nitakupigia simu nipate maongezi kidogo na wewe.
Asante.
Ila nilibakiwa na change hapa, lakini utakapokuja tutajua tunafanyaje.
Asante.
Haya, bye.
Yeah.
Mama Suleiman, naona leo umepata ahueni mpaka unatembea tembea kabisa.
Kidogo afadhali sasa hivi na waheni. Kidogo.
I see. Yaani nimefurahi sana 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 maana kuona yani mama mwenzangu nakutana naye njiani kama hivi, yani nimefurahi sana.
Mungu mkubwa. Hata hivyo nimepata taarifa kwamba mchungaji amerudi, kwa hiyo mimi nilikuwa naelekea kwa mchungaji nikaonane naye.
Ndio, tulikuwa wote ibadani toka asubuhi. Hata hivyo alikuwa anataka jioni hii aje akuone. Sasa kama wewe ndio umeshamwahi basi.
Sio mbaya. Kwa hiyo mimi niende pia kukaa nyumbani pia nafuga tena maradhi unajua. Kwa hiyo ngoja mwenyewe niende hapo kaonane naye.
Nashukuru sana. Vipi hali ya nyumbani lakini mnaendeleaje?
Nashukuru. Mimi ngoja niende.
Basi tutawasiliana mama wa Suleiman.
Tutawasiliana, hamna shida.
Aya, nashukuru.
Haya.
Ehe, Bwana Suleiman. Naona umerudi tena. Karibu.
Asante ndugu yangu. Kwanza afadhali sana nimekukuta hapa. Kwa sababu mambo ambayo yanazidi kunitokea yanaona yani yanazidi kuwa magumu sana. Yanakuwa na vitu vimoja vya ajabu ajabu, yani vitu sivielewi elewi, mara nione mtu fulani, mara nione mtu hivi, yani mtu hivi. Yani labda sijui au itakuwa inahusika na hili jambo ambalo nimelikataa hapa.
Mambo yamekuwa magumu. Unaona vitu vya ajabu ajabu. Hivyo viache uvione tu. Ni kipi ambacho umekiona ambacho kinakushangaza? Hicho cha ajabu. Sioni, si ulisema kwamba lolote litakalotokea uko sawa? Sasa ukiniambia mimi umekiona cha ajabu, mimi ninakuwa sikuelewi. Nakumbuka ni siku moja sasa imebaki.
Okay, poa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. So unajua kama ni haya ambayo yananitokea kila siku na kiendelea, itakuwa ni jambo gumu sana kwangu. Kwa hiyo ni kwamba acha mimi nitembelee kwanza hili swala nijue nalifanyaje ili.
Suleiman, sikiza kitu kimoja. Mkakati ambao naweza nikakupa sasa hivi na ndio uliobaki. Kama unaogopa kummaliza mama, kaa na dada. Mwelekeze dada nini ambacho unahitaji wewe. Atakuelewa tu. Mbona mimi nilifanikiwa? Wewe unashindwa nini? Mama si unaona na machungu. Hata ukitembea na dada yanasahaulika. Inafika wakati yataendelea kuishi na utaendelea kuishi. Mnafaidi hela, mnafaidi mamali. Sasa wewe unachoshanga shanga nini? Unakuja hapa kwangu mara tubishane, tugombane. Wewe unataka mpaka likukute zito ndipo uje hapa. Hata hivyo ushukuru. Hivi nilikuwa natoka. Yaani ushukuru sana. Na kama ungenikosa leo, kumbuka kesho ndio ilikuwa ni siku ya kumaliza kila kitu. Kwa hiyo kaa na dada yako, mwelekeze, mwambie dada 1 2 3, alafu simfiche, kwa sababu unapozidi kumficha ndipo anapoogopa, anahisi kama wewe mheshimu, ila ukimwambia ukweli ni kwamba atakaa kwenye laini, mtamaliza. Na swala la kumuua mama ni swala jepesi sana, lakini wewe kwa uchungu ulionao kwa mzazi, basi maliza kwa dada. Haina haja ya kuwaza kusema umemuua mama ionekanike labda una machungu moyoni huku unamiliki pesa lakini una machungu moyoni. Hapana. Mimi ninachokushauri tu kimoja, kaa na dada, mwelekeze, maliza mchezo, turudi kule tukakamilishe swala letu. Ila kama utapuuzia leo, hivyo vya ajabu ulivyoviona na mambo kuzidi kuwa magumu, kesho asubuhi ndio utaona chenyewe. Mbona hiyo ni trailer tu.
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo yeah. Nitajitahidi kuwa na moyo mgumu. Kwa hiyo mimi kwa haya
Nategemea majibu mazuri sasa.
Poa, haina shida.
Sawa.
Sawa.
Na nasubiri taarifa nzuri kutoka kwako. Sasa ukinifelisha hapo, mimi namaliza, nimekwambia imebaki siku moja tu.
Poa, usijali.
Masaa.
Nitafanya hivyo.
Haya, karibu sana.
Sawa, pamoja.
Yeah.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu, nafasi zetu.
Kaka Sulaiman. Kaka Sulaiman. Habari yako kaka Sulaiman?
Mimi nipo salama, sijui za kwako.
Naona ni jua kali sasa hivi, ulitakiwa uwe nyumbani, lakini kwa nini uko hapa? Na sidhani kama kuna kitu unafanya.
Unajua kuna muda mwingine inatakiwa mtu kutulia sehemu kama hizi ili kutuliza akili sehemu moja. So unajua mambo mengi, majukumu mengi hivyo hivyo, kazini kwenyewe tena hivyo hivyo, mambo ya changi. So kuna muda mwingine naikaa hapa ili at least nipunguze kidogo mawazo.
Sidhani kama ni mahali salama kiasi hicho, lakini nilikuwa nakushauri angalau hata ungeenda nyumbani, hata ukapata muda ukalala au hata ukaoga ukatulia nyumbani, ingekuwa ni salama zaidi kuliko kukaa hivi. Sidhani kama ni sahihi.
Yes, ni kweli. Unajua nimekuja kuona nyumbani. Kuja kuona nyumbani sometimes nikienda tena huko fujo nyingi sana. Umeona? Fujo nyingi, so nikaja kuona nyumbani nitaenda. Ila kidogo kwa hapa kidogo naona kama vile mawazo kidogo yanakaa iko vizuri zaidi. Ila pia nashukuru kwa ushirikiano wako. Kwa sababu umefika hapa ila at least kidogo najiona kidogo nipo sawa. Ila mimi nyumbani nitaenda.
Sawa, lakini unajua muda mwingine kukaa mwenyewe unaweza ukajikuta mpaka unafanya maamuzi magumu. Kwa hiyo katika kufikiria kwako, katika kuwaza kwako, usimsahau Mungu. Mungu ndio yeye ambaye anatupa vyote, yeye ndo anayetupa maarifa mapya, yeye ndo anayetusaidia kwenye kila kitu. Kwa hiyo katika kuwaza kwako usije ukajikuta unawaza tofauti ukafikia kwenye maamuzi magumu au maamuzi mabaya ambayo yataleta baadaye madhara makubwa. Kakaangu.
Dada, mimi nimekuelewa. Nimepata vizuri sana, nimekuelewa pia. Unajua mimi ni kama vile mkubwa wa familia. Ya, na unajua kila mtu pale nyumbani anitegemea mimi. So kuna muda mwingine nikifikiria jambo likienda kidogo tofauti, inabidi nikae kidogo mimi chini nifikirie kipi nifanye ili baadaye nisaidie familia yangu. Ila kwa hichi kitu kinachonisumbua kichwa sasa hivi dada yangu da, yani tuzidi kuombeana. Tuzidi kuombeana tu, na pia na mimi nashukuru kwa hatua ambayo umefanya, na pia kanisani pia mzidi kutuombea. Vizuri. Okay, tuachane na hayo. Mimi nimekuona umetoka huku, sijui ulikuwa umetokea kwa nani?
Aliniagiza mama pale kwa Mama Grace, kwa hiyo hivi ndio nilikuwa narudi.
Oh, sawa, vizuri sana. Nishukuru pia kwa hiyo. Okay, sawa sawa. Vipi kanisani mambo yanaendekaje?
Kwa kweli Mungu wetu ni mwaminifu, tunaendelea vizuri, ameendelea kutuonekania. Kwa kweli shuhuda nyingi, shuhuda nzuri zipo. Kwa hiyo natumaini hata wewe Mungu ataenda kufanya, kwa sababu kwa hali ambayo nakuona unaonekana ni mtu ambaye unaona kama umefika hatua ya mwisho, lakini naomba tu nikwambie kwamba hiyo hatua unaona kwamba umefikia ya mwisho, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Siku zote ukiona majaribu yanazidi kuwa makubwa, yanazidi kuwa mengi, Basi elewa kabisa kwamba mafanikio yako karibu. Kwa hiyo jiandae tu kupokea mafanikio kwenye hayo unayopitia. Sijui kama tunaelewana.
Yes, dada Lina. Yaani bado hujabadilika kabisa. Yaani wewe ni yule yule. Kanisani, yaani mwendo ule ule wa kanisani. Sasa mimi nimekuelewa vizuri. Na nimekupata kwa sababu unajua kweli katika mtihani naopitia kwa sasa hivi, kama sikumweka Mungu mbele, kiukweli sijui kama nitatoboa. Yeah, kwa sababu naona majukumu, mzigo umekuwa mkubwa, majukumu yamekuwa mengi, yani kichwa kimevurugika kabisa. Na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Ila nitatembelea ushauri wako, nitaufanyia kazi, na imani Mungu atasaidia.
Haya, lakini mimi nikuache kwa neno moja tu. Hata neno la Mungu lenyewe linasema kwamba kijana, Mungu ametuandikia mengi, ametupa majukumu mengi sisi vijana kwa kuwa tunazo nguvu. Sawa, kwa hiyo unakuta ujana ni wakati ambao dunia inakuwa inakuhitaji, lakini na Mungu pia anakuhitaji. Na pia vile vile mwenyewe unatakiwa utimize yale majukumu yako na malengo yako. Kwa hiyo hakikisha katika ujana wako wekeza sana kwa Mungu. Hautaona ugumu, hautaona mambo yakiwa yanakuwa magumu, hata yakiwa magumu kiasi gani Mungu ataweza kukusaidia. Kwa hiyo ni hilo tu, hakikisha utumii njia mbadala, hakikisha haufanyi kitu chochote kibaya.
Okay, sawa. Pia utamsalimia mama, utamwambia namsalimia sana.
Haya, sawa. Basi na wewe ukifika nyumbani mwambie Zubeda namsalimia, nipo nyumbani sijamuona siku mbili tatu hizi.
Ya, haina shida. Unajua naye mambo mengi. Lakini nitafikisha ujumbe. Nikitoka tu hapa hivi nitafika moja kwa moja nyumbani, nitafikisha ujumbe wako nikimkuta.
Haya, basi sawa.
Asante.
Haya, asante.
Okay.
Haya.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata
Mama, yule mgeni ambaye nilikuwa nimekuambia kwamba atafika hapa ndio huyu hapa. Huyu ndo mwenyewe anayetaka kunioa, ndo kijana mwenyewe anayetaka kunioa. Yes, jina lake anaitwa David.
Jambo baba.
Sijambo mama, shikamoo.
Za nyumbani.
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante.
Lina, naomba tupishe kidogo. Karibu sana kijana.
Asante mama. Nakaribia.
Habari za nyumbani?
Huko nimeacha salama. Sijui nyinyi hapa.
Tunashukuru sana. Hivi hapa ni kijana wa nani?
Hapa mimi ni mgeni. Lakini sio mgeni sana. Wazazi wangu walikuwa wanaishi hapa. Ila kwa sasa wamehama.
Sawa. Na kuhusu dhehebu na abudu dhehebu gani?
Mama, mimi kwa sasa siabudu.
Kwa nini?
Ila najua tu nitaabudu.
Ina maana hata huko uliko tu kulikuwa huabudu pia?
Yeah.
Unajua kijana, hata kama unasema unataka muingie kwenye ndoa, lakini bila hofu ya Mungu maisha hayaendi. Lazima uwe una hofu ya Mungu.
Lakini najua unatamani sana mwanao atakapoondoka hapa Awe katika mikono sahihi na ni salama. Mama, yule ni binti yako, lakini wewe pia ni mzazi. Ukiachana na kuabudu, lakini kuna swala la mali litakuja, swala la posa litakuja. Sasa kati ya hivi viwili ni kipi labda kiwe kipaumbele? Kwa sababu kuabudu ni binafsi ya mtu, sio shule kusema labda tutachapana viboko. Hapana, ila ni hiari ya mtu. Na kwa upande wako sio kwamba unaweza ukaingia mbinguni na mwanao, hapana, ila kila mmoja atakuwa na njia yake. Labda mimi nikutoe hofu mama, mimi naomba nikwambie kitu kimoja kwamba mimi nimependana na mwanao, ila nasubiri baraka zako, lakini mwanao naye anasubiri baraka zako na ruhusa yako. Yeye anasali, labda anaweza akanipeleka yeye hapo anapoabudu.
Na unafanya shughuli gani?
Mimi nimebezi sana kwenye biashara.
Biashara gani?
Na biashara zangu ambazo nazunguka nazo mjini, lakini na vyombo vya usafiri ambavyo vinasafirisha biashara kupeleka mikoani.
Kwa vile ulivyojieleza kwamba hauabudu popote, hauna hofu ya Mungu, kwa kweli binti yangu itakuwa ngumu sana kumuoa kabisa. Yaani kwa hapo sijafikia. Mwanangu nimemlea katika misingi ya dini vizuri kabisa tangu kichanga mpaka sasa. Hapo kwa kweli kwangu itakuwa ngumu mimi kama mzazi,
Nimekuelewa. Na hiyo ni misingi ambayo mmejiwekea nyinyi, au ni msingi ambao umejiwekea wewe,
kwamba kama huna hofu ya Mungu kwangu ni ngumu. Nashukuru kwa kuja, lakini kumwoa mwanangu ni ngumu mno.
lakini sio kwamba kila atakayeingia ibadani ndiye atakayefika mbinguni, ila unaweza kumtambua mtu kwa matendo. Sasa mama, nimekuelewa, lakini naomba mimi nikuache. Naomba utanunua sukari.
Asante baba, nashukuru sana.
Hapana, mama, shika tu.
Uwe na amani kabisa babangu. Wala usijali.
Sawa, basi niitie Lina ni mwana.
Lina, we Lina.
Abe.
Njoo.
Lina, asante, nimeshaongea na mama. Bye, mama. Bwana asifiwe sio sababu.
Kaa hapo. Shangaa. Wewe. Wewe. Mtu hajui hata kumwabudu Mungu maana yake nini? Unaniletea mtu wa mataifa hapa maana yake nini? Iwe mwanzo na mwisho. Nimeshagoma hicho kitu.
Odi. Shangazi. Shangazi.
Hiki nini tena asubuhi asubuhi hii sisi watu tunataka tuwahi kupalilia palizi mwezi wa pili. Nini tena? We nani wewe? Nani wewe?
Mi Lina.
Mbona umesimama umenyooka kama mlingoti nini? Haujui utaratibu ukifika kwa mishangazi yako? Haujui?
Shikamoo shangazi.
Ndo magoti hayo, magoti. Hebu nipige magoti huko mimi.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Nini hamjawahi kuja hapa kwa nyumbani? Sijawahi kuwaona leo hii ndo haya nini? Kuna shida?
Samahani shangazi, mimi kuna kitu nataka tuongee.
Nini tena nini? Kiki. Nini? Hamjawahi kuja hata kwangu, hata mnichotee maji kisimani huko nahangaika. Una shida gani? Unaingia ndani au tunaongelea hapa nje? Unanichelewesha palizi saizi.
Naomba tu tuongelee hapa hapa.
Wanakujaga wakiwa na matatizo, lakini kama hawana matatizo hawajawahi kuja. Utafanyaje shangazi? Nende nimsikilize, nende basi. Kota. Kitoka hapa tunaenda kupalilia. Sio mnakuja tu mnanichelewesha. Aya. Ehe. Kilichokuleta wewe leo nini? Haujawahi kanyaga miaka 5. Mmesema mimi mchawi. Nina mdomo mkali. Sifa zote mbaya mmenipa nyaya. Kilichokuleta wewe ni miaka 5 hujawahi kanyaga hapa ndani. Nahangaika, nateseka, naenda kuchota maji huko nahangaika. Hata mtoto mdogo nakaa peke yangu kaa utia kisisi ndiye. Ehe. Kiki chu ungemelie veve. Nini ulichoniitia? Saizi palizi mwezi wa pili sijawahi ona mmekanyaga mmekuja hapa. Nini tena? Kiki mwanangu cheki kulesi. Nyevana vakaka nyenye. Kumbe ndavapije niliwafanyani? Hamjagi hapa.
Nisamee lakini shangazi.
Nikusamee nini?
Kwa sababu ni kweli huwa sina kawaida ya kuja hapa kwako.
Sinendi lala.
Sasa sijui kama utanielewa shangazi.
Kiki unachotaka kuniambia miaka jihanu simemla kanyaga. Nahangaika peke yangu msema nesi umu mwina vipembe munyumba mwina vipembe umu. Haya sasa kilichokuleta haya na nakusikiliza wewe. Kiki.
Samahani lakini shangazi.
Kiki bwana nini? Niambie bwana nini unanichelewesha haya sema. Shangazi, shangazi, shangazi. Niambie nini?
Mimi nimepata mchumba.
He.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu.